Mambo vipi mashabiki zetu na watu wote mlokuwa mkifuatilia tamthilia yetu pendwa ya Mapenzi na Ndoto. Msimu wa kwanza ndio umefika ukingoni. Hivi ndivyo tulivyoona safari ya mapenzi ya Baraka na Lulu ikikutana na changamoto, milima na mabonde mbalimbali, huku ndoto zao zikikutana na visa na mikasa mbalimbali.
Mtoto asipokuwepo utakuwa huru zaidi.
Ni kweli, nadhani ndo muda wangu sahihi sasa wa kukazania ndoto zangu.
Tumemuona Baraka kama mume mwaminifu na baba bora anayejitahidi kuhudumia familia yake. Lakini je, atachagua ndoto yake au mke wake Lulu? Je, atakubali masharti ya ex wake ili aweze kufanikisha ndoto yake? Vile vile tumemuona na kushuhudia safari ya Lulu kama mama mchanga mwenye ndoto kubwa ya kuwa mwigizaji, lakini majukumu ya kifamilia yanamzuia kuwa anachokitaka. Licha ya yote, anakutana na kijana anayemsapoti kwa hali na mali. Je, atakuwa msaada au kizingiti kingine katika familia yake? Na vipi kuhusu Kobe, rafiki wa karibu kabisa wa Baraka, anayemdokeza Baraka kuhusu Lulu? Je, atakuwa msaada au atakuwa doa jipya kwenye ndoa ya Baraka na Lulu?
Kobe ameniambia uko huru sana.
Uhuru?
Unadhani nitakuwa namaanisha nini?
Hivi hukusikia kwamba nimekuambia mama ndiye aliyemtaka?
Nimesikia.
Pia tumemuona Anko Gutale na Kapelo
Huwezi kula mpaka mjomba wako arudi. Eh, si ndo mwenyewe akula.
na hekaheka zao zisizoisha. Na mara ya mwisho Anko Gutale alitaka kumleta shangazi Aisha mjini. Je, ungetamani kujua hali itakuwaje endapo shangazi Aisha atakuja mjini? Usikose kufuatilia msimu ujao wa tamthilia hii ya Mapenzi na Ndoto. Lakini kabla ya kuzungumzia msimu mpya, tuambie, ni lipi lililokushangaza zaidi kwenye msimu huu? Ni yupi aliyekuwa muhusika wako uliyempenda zaidi na yupi uliyemchukia? Unadhani Baraka na Lulu watafanikiwa kulinda ndoa yao au hii ni safari inayoelekea mwisho huku ndoto zao zikiwagharimu kila kitu? Lakini wakati tunaendelea kusubiri msimu wa pili, endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, kwani tuna mengi mazuri yanakuja ikiwemo tamthilia mpya ya Urithi. Tamthilia hii imesheheni mastaa mbalimbali kwenye hadithi hii ya familia yenye usaliti na siri kubwa zinazotishia kuisambaratisha familia hii ya kitajiri inayoonekana kuwa na kila kitu. Vile vile kuna tamthilia fupi ya Patupu. Katika tamthilia hii muuaji yuko miongoni mwao, lakini ni nani na kwa nini? Patupu ni hadithi fupi ya mapenzi, usaliti na mauaji yasiyotarajiwa. Kwa haya na mengine mengi mazuri, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu.